Kwa kazi maalum moja tu. Kazi ambayo imetuleta hapa ni kushuhudia utiaji wa saini wa miradi mitatu. Mradi wa kwanza ni mradi wenu wa Pangani, lakini mradi wa pili ni mradi wa Kwala na mradi wa tatu ni mradi wa Kibada mpaka kuvuka katika chuo cha uhasibu. Mradi huu wa Pangani ni mradi ambao nataka niseme wazi kabisa, mbunge wenu ameupigania sana Mheshimiwa Koka. Nikuelekeze mkurugenzi wetu ambaye unasimamia mamlaka yetu ya DAWASA, mradi huu mwende mkaufanye kwa vitendo, mradi huu mkazingatie ubora, mradi huu twende tukaufanye kazi kwa wakati kuhakikisha mradi huu unakamilika kama vile ulivyopangwa. Wananchi hawa wa Pangani, wananchi hawa wa Kibaha wamevumilia kwa muda mrefu sana, lakini leo nimepata faraja kubwa na niseme dhati ya moyo, Dr. Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya wananchi wa Kibaha, ni suluhu ya wananchi wa Tanzania. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia. Lakini kubwa ambalo nalitoa kwa DAWASA, mradi huu kukamilika kwake, ni waombe na kuwasihi mwananchi wa Kibaha anapotaka kuunganishiwa maji tusilete sasa mlolongo mrefu. Lakini lingine ambalo nalotaka kuwaeleza DAWASA, dunia imebadilika, dunia sio kisiwa. Tumeshuhudia teknolojia zinapotumika kufanya mageuzi na mapinduzi ya ufanisi katika utendaji wa kazi. Ni muda muafaka wa Wizara ya Maji, ni muda muafaka wa mamlaka zetu za maji nchini kuhakikisha tunakwenda kufunga mita za luku ya maji. Lakini huu mwenendo wa kwenda tu wa kutumia wasoma mita, tutazidi kuchelewa. Hizo zilipendwa. Lazima tukubali kubadilika, na huo ndio msimamo wangu na ndio msimamo